Wa Tanzania, ni napenda kuendelea tena kuzungumzia issue ya IGP Sirro, vitisho alivyovitoa kwa wagombea wa upinzani, hasa mgombea wa Chadema. Lakini napenda pia nizungumzie genesis ya jinsi ambavyo, origin ya jinsi ambavyo unaweza ukasoma between the lines ukajua wanachokifanya ni nini. Kama mlimsikiliza mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi kada wa CCM wa tume ya uchaguzi ndugu Mahera, alisema juzi kwamba na sasa wataanza kupigwa mabomu. Underline that. Na sasa wataanza kupigwa mabomu. Na walivyokuwa wamempiga Tundu Lissu mabomu msafara wake, wakawapiga wananchi actually wa mabomu, wananchi ambao hawakuwa na fujo ya aina yoyote bali ya kutaka kumsikiliza Tundu Lissu, wakawapiga mabomu wananchi ambao walikuwa wamefunga barabara. You cannot run them over. Huwezi kuwakanyaga useme unakimbiza gari uondoke, wanataka uwasalimie, kama vile ambavyo anafanya Magufuli na Samia Suluhu. Lissu alivyofanya hivyo, wakaanza kumpiga mabomu kama wanavyopiga Salim Mwalimu, mgombea mwenza wa Lissu, mabomu. Huyu Mahera akasema wataanza kupigwa mabomu sana, na kama mmeunderline hiyo statement aliyoisema ya kuwapiga mabomu Chadema, Mahera as if yeye ndio mwenye mamlaka ya ku dispatch police. Leo mmemsikia IGP Sirro akisema kwamba na tutatumia nguvu sana na Lissu hana uwezo wa kushindana na polisi kama Lissu. My friend, utajua kwamba hawa watu wana coordinate. Mahera akasema watapigwa mabomu sana na huyu IGP Sirro anasema watatumia nguvu sana. Hawa watu wana coordinate, wanazungumza, wanapanga jinsi ya kufanya hujuma dhidi ya uchaguzi. Labda ningependa tu kuwaambia hawa wapumbavu, narudia tena, kuwaambia hawa wapumbavu wanafiki ambao ni makada wa CCM, ambao wanajiingiza kwenye siasa. Kwa kanuni na sheria za Tanzania, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hatakiwi kujiingiza kwenye siasa kwa ajili ya kumkandamiza au kumsaidia mgombea wa chama chochote, hata kama ni chama chake, akiweke kwenye moyo wake, au kama anaona kama moyo wake hautoshi aweke kwenye makende yake labda. Pumbavu. So is to Simon Sirro. Kwa nini ninasema haya ndugu zangu? Hawa polisi pengine hata makosa hawana, hasa polisi wa chini, polisi ambao ni washenzi wanaopenda kutumika kisiasa ni OCDs na RPC na maafisa walioko chini yake, lakini polisi wa kawaida wanafanya mambo kwa kulazimishwa, fanyeni hivi, fanyeni vile, na wale wachache wanaopenda sifa za kipumbavu. Kwa maana nyingine ni ule msemo ambao unaaminika siku zote, piga mbwa utajua mwenye mbwa ni nani. Baada ya IGP Sirro kujua kwamba polisi wamempiga Lissu mabomu bila sababu, akifanya kampeni vile vile kama ambavyo Magufuli anafanya, vile vile kama Samia Suluhu anavyofanya, vile vile kama Majaliwa anavyofanya. Tena Majaliwa anafanya kinyume cha sheria, maana hajapangiwa ratiba yoyote ya kufanya mikutano sehemu ambazo sio za jimbo lake, maana yeye ni mgombea wa ubunge kama wagombea wengine wote wale, lakini anatumia resources za serikali kuzunguka Tanzania nzima. Magufuli anazunguka kila mahali ambapo hata hana ratiba. Sirro hafanyi chochote. Lissu akifanya hivyo hivyo pale wananchi wanapomzuia anawasalimia, wakampiga mabomu. Baada ya Sirro kupata taarifa, ungelitegemea huyu Sirro mshenzi huyu angewakemea polisi kuambia kwamba wasifanye hivyo kwenye wakati wa kampeni, kuwapiga wananchi mabomu wanaokwenda kusikiliza kampeni za vyama vya siasa. Lakini matokeo yake anajitokeza ati kwamba Lissu aende kituoni. Aende kituoni, amekuwa boyfriend wako. Sirro, unamuita Lissu kituoni ni boyfriend wako? This is so pathetic. Hapo ndipo utajua kwamba yeye na Magufuli na akina Mahera na akina Mtungi na akina Nyahoza ndio wanao wa pressurize hawa polisi kufanya uhalifu, to commit crime against democracy, crime against freedom and crime against humanity. Hamtaokoka. Na msijidanganye hata kidogo. Eti oh, polisi tuna nguvu sana. Mnajidanganya, hamna nguvu sana, hamna chochote. Nguvu zenu ziko katika kutekeleza sheria. Nguvu zenu ziko katika kutekeleza sheria, law enforcement. Lakini pale mnapofanya uhuni, hamna nguvu yeyote. It is the matter of a minute wananchi wakiwabadilishia rangi. If the citizens change the colors on you, mtatamani mtoe hayo mauniform yenu mkimbie mkajifukie chini. Kama hauamini nayo yasema, hata kama si sasa, muda na siku yaja. Nasema kama Mungu aishivyo, mtu mwenye uwezo wa kuona mbali anaweza kuona. Nilisema Magufuli ni dikteta miaka karibu 4 iliyopita, kwa sababu ninaona mbali. Mtu mwenye uwezo wa kuona mbali anaona. Kuna siku hawa polisi, kuna siku hawa kina Nyahoza, kuna siku hawa kina Sirro, kuna siku hawa kina Mtungi watatamani ardhi ipasuke waingie. Kuna siku wananchi nyie mnafikiria wananchi wa Liberia wana mapepo au wananchi wa huko Kongo na kwingineko na Sierra Leone wana mapepo wanavyoua mapolisi na kula mioyo yao? Mnafikiri wana mapepo? Sio hivyo. Ni kwa sababu ya matendo yenu kama hayo. Kuna siku they will rip you off. Watakula figo zenu na mioyo yenu. Nakwambieni ukweli. Kwa sababu hasira zinaondoa utu. Unaposhindwa kutenda haki, unaleta chuki na hasira ambazo zinaondoa utu. Na kuna siku wananchi watakula mioyo yenu, kuna siku wananchi watakula figo zenu, nakwambieni. Nirudie tena, piga mbwa utajua mwenye mbwa nani. Hawa polisi ambao Lissu wamewakaripia, kumbe anayewatuma wakapige mabomu mgombea urais wa Chadema na mgombea mwenza wa Chadema, kumbe anayewatuma ni Sirro. Anayewatuma ni Sirro. So you better watch it Zero. Sijui ni zero, sijui ni Sirro. Kwa sababu your days are numbered. The world is watching you. Na unaamsha hasira ambazo usitegemee. Wananchi ambao hawaogopi giza wanakesha usiku kucha wakitaka kumsikiliza mtu. Wananchi ambao wananyeshewa mvua tena na mvua ya mawe wanakaa kwenye mvua wanamsikiliza mtu. Usidhani kwamba ni kwa sababu ya huyo mtu. Usisahau kwamba kuna sababu ya huyo mtu. It is a wake up call kwa nyie kima mnaofikiria kwamba uhuni mnaowafanyia Watanzania utaendelea forever. Your days are numbered. Better muamke.